Mimi nadhani hilo liko wazi kwa maana ya suala la Simba kufuzu. Simba wana nafasi, wanatakiwa washinde mechi ya mwisho, hilo ndio la msingi. Wanatakiwa washinde mechi ya mwisho ili wawe na uhakika wa kufuzu kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo ukizungumzia sasa hivi nafasi kubwa ya wao kufuzu, hawa ni asilimia 90 ya kufuzu, kwa sababu kila mmoja atakiza mechi moja na kila mmoja atakiwa ashinde, kwa maana ya yeye ashinde, Gendarmerie ile asonge mbele atakiwa ashinde, ukienda kwa ASEC ile asonge mbele atakiwa ashinde, unaona. Lakini pia hali kadhalika Berkane nao anatakiwa, kila mmoja anatakiwa ashinde, ambaye atakuwa ameshinda mechi yake ya mwisho atakuwa na uhakika wa kwenda kwenye hatua inayofuata. Labda Gendarmerie akishinda atakuwa anaombea wengine wapoteze, lakini mimi nadhani kwa katika engo hiyo unaona Simba hawajawa na matokeo mabaya, hawajawa na performance mbaya, wamekuwa na rekodi ya kupoteza mechi moja, amedraw moja away, nyingine zilizobaki wameshinda. Kwa hiyo bado nawapa nafasi kubwa na ninaona kama wanaweza wakafanikiwa kuvuka kwenda katika hatua inayofuata.
Eneo lingine ambalo linazungumzwa ni katika nafasi ya Simba ushindi wake ugenini dhidi ya nini, kwa maana ya kutoa sare ugenini dhidi ya US Gendarmerie. Inaonekana kama ni nafasi ambayo Simba ni kama itawasaidia katika mchezo wao wa mwisho kwa kupunguza ule mlima ambao wengi labda angeupata katika hatua ya mwisho ya makundi, tofauti na misimu kadhaa uliopita ambao walifika mpaka hatua ya mwisho ikabidi kuangalia pia na mpinzani wao na matokeo gani ili aweze kupata nafasi hiyo. Hii kwa Simba imemsaidia kwa kiwango gani?
Walikuwa na mechi za away na unajua away mechi zimekuwa ngumu sana. Kama unaweza ukaenda away ukapata points moja kwenye mashindano ya kimataifa ambayo watu wengi wamekuwa wakienda na kupoteza, unaweza ukaona kwamba ni improvement kubwa. Hata hiyo miaka ambayo tunazungumza, Simba walikuwa wanaenda away wanafunga goli 5, magoli mengi sana, walikuwa hawezi kuwa na uhakika wa kurudi na alama, lakini sasa hivi Simba wanaenda away wanarudi na points moja. Unaweza ukaona kama wame improve, wanakwenda vizuri. Kwa hiyo hii alama moja ndiyo hii ambayo sasa tunasema akishinda mechi ya mwisho ina maana ana uhakika wa kwenda. Ina maana kama angepoteza mechi hiyo ya away alafu juzi angepoteza tena mechi ya away, ina maana Simba alikuwa na wakati mgumu hata kama angekuwa anashinda mechi inayofuata, lakini kwa sababu alipata hiyo sare goli point moja ndio inampa sasa uaweni ya kwamba kama akishinda mechi na mwisho, kwa maana atakuwa amepata point 4 dhidi ya timu moja katika michezo miwili, basi atakuwa na uhakika wa kusonga mbele. Kwa hiyo hiyo ni moja ya target nzuri ama ni moja ya plan nzuri ya kufikia yale ambayo klabu inakuwa imejiwekea, kwa maana ya kufika robo fainali na pengine nusu fainali na hata ikiwezekana fainali. Kwa hiyo ili uweze kusonga na kufikia hatua hizo, lazima uanze kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi ambayo ndio wanaonekana wamebakiza mechi moja ambayo ni ya muhimu kwa upande wao na wanapaswa kujipanga kwa ajili ya kuicheza.
Inaonekana kama ASEC Mimosas na RS Berkane ni timu ambazo ni wapinzani kwenye kundi hili kwa kiasi kikubwa dhidi ya Simba. ASEC mahesabu yake, mechi yake ya mwisho anaenda Morocco kucheza na Berkane. Berkane ambaye naye atakuwa nyumbani kutafuta alama tatu ili ajihakikishie nafasi yeye ya kufuzu. ASEC mahesabu yaliyakosea kwenye eneo gani? Kutazama wapinzani hao wa Simba ni kama wanachuana, ni vita ya wenyewe kwa wenyewe sasa kwenye mchezo wa mwisho.
Ni ngumu kwa sababu unakumbuka mechi ambayo walienda wakacheza away hawakupata matokeo, na walicheza na Gendarmerie. Mechi ya nyumbani walishinda dhidi ya Berkane goli 3, kwa goli 2-1 kama sijakosea, 3-2 kama sijakosea. Kiasi kwamba ukitazama katika hiyo record wamekuwa the same, ni kama Simba, japo wao sasa wamekuwa na wakati mgumu kwa sababu walipoteza pia mechi dhidi ya Simba nyumbani. Kwa hiyo ni mahesabu haya ambayo ni yamekaribiana, hakuna tofauti mkubwa sana, lakini pamoja na upinzani ambao wako nayo, unaona Berkane anaweza kuwa na advantage kwa sababu mechi ya away ambao walicheza walipofungwa walicheza Berkane vizuri na wakapata magoli mawili ambayo yalikuwa ni ya away goals. Kwa hiyo katika mazingira haya unaona kabisa kwamba kumbe wakiwa nyumbani wana uwezo wa kupata tena magoli licha ya kwamba bado hata ASEC wana uwezo wa kufanya hivyo hivyo. Timu yote inaweza kufanya changes yote katika mechi ya mwisho, lakini ambaye anakuwa nyumbani anakuwa na advantage kubwa zaidi kwa sababu ya atmosphere nyumbani, mashabiki. Tumeona Simba walienda Morocco wakafungwa kutokana na atmosphere baridi sana, mashabiki wanakuwa wengi uwanjani, mechi zao zile za usiku na kadhalika. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba bado Berkane wanakuwa na nafasi kubwa sana kufanya vizuri kuliko ASEC ambayo tumeona katika mechi za away nao wamekuwa sio timu ya uhakika sana, kwa sababu mechi zao za away unaona hawajashinda. Kwa hiyo kiukweli katika mazingira hayo huwezi kumpa ASEC moja kwa moja, licha ya kwamba yeye anahitaji zaidi sare katika mchezo au ashinde aweze kuwa na uhakika pia kusonga mbele katika hatua inayofuata.
Juma hayo tumalizie eneo la Clatous Chota Chama. Anazungumzwa kwamba huenda robo fainali akarudi kwenye kikosi kwa maana michuano ya kimataifa kushiriki michuano hii ambayo kwa maana alikopo Berkane, sasa amerudi Simba, nafasi hajaipata kwenye hatua ya makundi. Nafasi ya yeye vigezo gani vinatumika kwa Chama kurudi kwenye kikosi na kutumikia michuano hii ya shirikisho hatua ya robo fainali?
Nadhani sheria iko wazi. Kuna mambo mawili hapo ambayo nadhani watu walikuwa wanachanganya, na nadhani hata kuna mambo yanayozungumzwa hapa katikati. Kama Berkane walishamsajili Chama na kucheza, Chama anaweza kuruhusiwa kucheza katika hatua inayofuata hata kama jina lake lilikuwa liko kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumikia timu ya Berkane. Lakini kama alicheza pengine kwa kuingia ama alicheza dakika chache ama alicheza mchezo wote katika hatua ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika ama hatua ya kombe la FA kabla hajaja Simba, sana sana michuano ile ya klabu bingwa Afrika, kama alicheza mchezo hata mmoja au aliingia, hawezi kutumika. Kwa nadhani hiyo sheria iko wazi. Nadhani tuendelee kufuatilia sasa, kazi kwenu wanahabari kujua kama Chama alicheza kule mechi yoyote ama alikuwepo tu kwenye orodha. Kwa hiyo hapo tutapata majibu sahihi. Kama alikuwepo kwenye orodha, ina maana tu inafuata Simba anaweza kumtumia kwa sababu atakuwa amemaliza hatua ya makundi, anaingia katika hatua ya fainali ambapo si timu inaruhusiwa tena kurejista wachezaji wengine. Lakini kama alishatumika, basi it's obvious hawezi kucheza mpaka msimu unaokuja.
Kwa bado haijafahamika kwamba ameshatumikia Berkane michuano ya kimataifa, michuano ya CAF.
Sasa hilo ni la mwandishi, sasa unatakiwa kufuatilia, lakini sheria haiwezi kusema kwamba unatakiwa kama amesha nini. Inabidi sheria iko wazi kwamba kama umeshacheza mechi, it's obvious huwezi kucheza mechi kwenye timu nyingine kwa sababu ni the same tournament. Lakini kama umekuwa registered tu na hujacheza, basi unaweza ukacheza kwa sababu ulikuwa hujavaa jezi kucheza, lakini ulikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kucheza mashindano hayo. Sasa swali